Tini. Pengine unaweza jiuliza mzee Douglas Juma alipoteza mboni yake ama uwezo wake wa kuona lini? Iko hivi, ilikuwa mnamo mwaka wa 2014.
2014 mwezi wa 5 ndio nilipata kupoteza uwezo wa kuona.
Labda bado una maswali mengi kuhusu upofu wa mzee Juma, aliupata kwenye mazingira gani? Usiwe na haraka. Kwanza kabisa mzee Juma alifanikiwa kusoma primary mpaka secondary huko nchini Kenya, na mzee Douglas alipata upofu wake wakati alipomaliza shule yani secondary, katika sherehe za kuagana na wanafunzi wenzake waliohitimu siku hiyo, ama unaweza kusema washikaji. Pengine unajiuliza kuagana tu ndo akapata upofu? La hasha, ilikuwa hivi, kama unavyojua kwenye sherehe yoyote huwa kuna kula na kunywa. Wakati alipokuwa meza moja na washikaji zake, yaani wahitimu wenzake wanakunywa na kula, alipata haja ndogo na kusimama kwenda kujisaidia. Kama mnavyojua.